Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Jumatatu Agosti 15, 2022. Mimi ni Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema, tambua na kuthibitisha uungu wako. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16, nalo linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wetu wa msingi huu tuliosoma sio ahadi, ni sheria. Kama ilivyo katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 ambao unasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mstari huu na ule wa ufunguzi sio ahadi kutoka kwa Mungu. Haya ni matamko ya Mungu yenye mamlaka. Ukiwa umezaliwa mara ya pili, wewe ni kiumbe kipya. Uzima na asili yako ya kibinadamu vinabadilishwa na unapewa uzima na asili ya Mungu. Sasa mwili wako unakuwa makazi ya aina mpya ya uzima wenye kinga ya kimungu na usioharibiwa na maradhi au magonjwa. Mambo ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Kama hujui kuhusu uzima huu mpya, kamwe huwezi kuutendea kazi. Utakuwa unaishi maisha ya kibinadamu wakati una uzima wa kiungu ndani yako. Jifunze kuamsha na kuufanyia kazi uzima wa kiungu ndani yako kwa kukiri na kuungama, kulifanya neno la Mungu kuwa lako kama linavyosema kukuhusu. Kumbuka, miujiza mikuu kabisa hufanywa kwa kutumia maneno. Natamani kama ungelielewa nguvu na uweza wa maneno yako. Biblia inasema, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa. Angalia katika Isaya sura ya 33 mstari wa 24. Kwa nini? Ni kwa sababu wametambua na kuushika vilivyo uungu wao. Biblia inasema katika Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 4 kwamba tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno na za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Wewe ni mshirika wa kundi maalum la kimbingu na ukuu wa Mungu. Asili yako ni kutokea juu. Asili yako ni ya uungu. Ndio maana si ajabu Yesu alisema, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Angalia Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Tambua na thibitisha kwa kuungama uungu wako, ufanyie kazi. Biblia inasema mawasiliano, ushirika na ukiri wa imani yako kila siku unakuwa wenye nguvu kadri unavyotambua na kuthibitisha ukiri huo wa wewe ni nani ndani ya Kristo. Rejea Filemoni sura ya 1 mstari wa 6. Haleluya! Maombi. Na kushukuru Baba mwenye haki kwa uzima wako ndani yangu mimi. Mimi nina uungu. Nimezaliwa kutawala na kumiliki ulimwengu huu. Maisha yangu ni ushuhuda wa neema yako, utukufu wako na ukuu wako. Nimebarikiwa na ninagawa baraka zako, wema na fadhili zako. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi tunapata kutoka kitabu cha Filemoni sura ya 1 mstari wa 6. Neno linasema, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Na pia Zaburi 87 mstari wa 3 neno linasema, umetajwa kwa mambo matukufu, e mji wa Mungu. Na katika Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 na wa 13 neno linasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.